Developed between you, kind of beef between you and Sailors. And the other day there was a conversation ambayo ili arise online ya kwamba Sailors wamepotea, hata show ya 500 hawaitwi bro. So ikakuwa Peter Miracle Baby, mmoja wa Sailors, alikuja na kurespond to the claims ya kwamba Sailors walishatengana. Na akasema kwamba sisi tuliisha ni hivyo, tulienda hivyo, kila mmoja aliendaje. So unasemaje kuhusiana na vijana? Maana kuna wakati mlikuwa na majibishano makali sana.
Naweza tu sema mwanzo, unakumbuka before Sailors, zile Sailors walikuwa ndio Sailors, wako pale juu wanapiga mziki, Gengetone inaenda, walikuwa na majivuno sana. Si unakumbuka nilisema nyinyi vijana tunawazima kama candle, kwa sababu sisi ni maveteran kwa hii game, unajua? Na nilikuwa nasema kwa sababu mimi nilikuwa nimeangalia mbele. Unajua mimi ni mwanabiashara, najua biashara. Biashara, kuanza biashara si kitu gumu. Ku maintain sasa ndio kazi, na kupata pesa kwa hiyo biashara ni kazi nyingine. Kwa hiyo mziki ni biashara, na biashara huwezi ukakuja siku moja ukakuja na keki yako fulani ukauza keki siku ya kwanza ukaona watu wameipenda, alafu haujui unga ya hiyo keki inatoka wapi, useme uta maintain market. So mimi niliwaambia vile walianza vizuri, lakini kwa bahati mbaya walishikwa na watu wabaya ambao walikuwa wanataka kuwaibia na wakawafanya wakakosana na watu wengi sana, akiwemo mimi kati yao. So management yao ya hiyo time ilikuwa management ile ya kupiganisha watu kichwa na kuwaibia, kwa sababu hawalikuwa wajui biashara mziki, wanajua tu mziki lakini hawajui biashara mziki. So ikafika sehemu mmefanya kazi zaidi ya miaka miwili mitatu, bado maisha inaendelea kuwa duni nyumbani. Unajua watu wakikuona kwa TV unapendeza kwa TV, alafu nyumbani watu wanalala njaa, wanashtuka, wanashangaa hii ni biashara gani unafanya? Si afadhali basi uende ukalime, at least utakuja na viazi jioni, kuliko unaimba kila siku watu wana dance kwa maklab na hauna pesa. Hiyo inauma sana kwa mwanamuziki. Na mimi nilikuwa nimewaambia hapo, ndo sasa nilikuwa nawaambia mapema, bro, fame is wadanganye, fame is not money, look for money first. Kwa hivyo unafaa uwe rafiki wa mtu ambaye ana pesa na ako na akili ya kufanya biashara, ili akufunze wewe ukipata hiyo fame utafanya nini naye. Sasa wale walijisahau, na wale vijana sasa nawahurumia, kwa sababu one way or another ina affect maisha ya mtu, kwa sababu ukikuwa too famous hata kuna kazi huwezi kubali kufanya, huwezi kukua. Kuna kazi unapata aibu kwa sababu kila mtu anakuona na kuita ile jina ya kisanii, au I expect wewe ukuwa unafanya hiyo kazi. So naweza sema bado wako na muda, kwa sababu ni vijana wadogo, wako na chance bado ya kushikana tena na vijana wenzao ambao wanajituma na wakaform kitu kingine na wakafanya biashara na wakarudi kwenye game, kwa sababu bado ni vijana wadogo. Sidhani kama wale sio mwisho wao, ni mwisho wao kama Sailors, lakini si mwisho wao kwa maisha, kwa sababu kama Peter anaweza akafanya mziki wake, Shalkido naona siku hizi anafanya Mogidi, anafanya mzuri, sio?
As individual. Kweli.
Yes, na niliona Miracle,
Miracle Baby pia anafanya Mugithi.
yeah, Miracle Baby anafanya so Masilva ndo sijui anafanya nini? Sijui.
Masilva Kokos Juma.
Kokos Juma nilisikia amerudi kufanya ile kazi yake ya kutengeza watu nywele. Yes, so yeah man. So wanaweza wakatengeza kitu kingine, si lazima warudi kama Sailors, wanaweza wakatengeza kitu kingine, labda wakakuja round kama ship. Si ile ilikuwa Sailors, labda wakakuja kama ship kwa sababu wanapenda kukaa ndani ya maji.